Mungu, basi tuko na mkurugenzi kutoka Milton Canine. Mkurugenzi, tumefurahi sana kuwa na wewe siku ya leo Kijiweni na Roho Mtakatifu. Tumefurahi sana. Unaweza kutusaidia kwa kutuambia MK9 ni nini?
MK9 ni kampuni ambayo inajihusisha na mambo yote yanayohusiana na K9 animals, kuanzia kufundisha, kuuza, tuseme kuadopt. Mtu akitaka mbwa anaweza akapata kwetu, lakini pia vile vile pamoja na mambo ya boarding, na mambo ya medical, stop it, mambo ya medical na kadhalika. So kila kitu kuhusiana na mambo ya K9 inapatikana. So MK9 ni kifupi cha Milton K9. Na maana mimi ni muasisi wa hii fani katika kampuni yetu ambayo niliipa jina la MK9 kutokana na jina langu lilikuanza kuwa likijulikana zaidi kuliko jina nilikuwa nikilitumia awali. Sasa kuona kwamba jina langu limekuwa liko juu zaidi kuliko, ikabidi niite MK9. Sasa mtu anapoisikia MK9 anaweza asijue MK9 ni nini, lakini ni kifupi. Sasa watu wengi wamekuwa wanaijua MK9 lakini hawamjui Milton. Sasa hiyo ndo target yangu.
Kwa hiyo natamani kampuni isikike zaidi kuliko Milton anavyosikika zaidi.
Yeah.
Milton, kama ambavyo umetueleza kwamba wewe ndio muasisi wa hii fani ya ufugaji wa mbwa katika kampuni ya MK9, ni kwa sababu uliwahi kufuga nyumbani au utotoni umekuwa ukiwa unafuga mbwa? Ulianzaje kuwaza kwamba sasa naweza kuwa na wazo la ufugaji wa mbwa?
Actually kwenye wazo lilikuja baadaye, baada ya kuwa naanza maisha, wazo la kibiashara. Lakini kuanza kufuga nimeanza muda mrefu tangu mwaka 2000. Na kumbuka nikiwa niko shule nilipewaga mbwa na mjomba wangu. So nilikuwa naishi naye ndani na nilimpa jina Jerry, na baadaye nilinunua mbwa mimi mwenyewe nikiwa katika kipindi cha udogo, nilimpa jina Igo. Kwa hiyo ufugaji mimi nimeanza muda mrefu sana tangu niko shule, lakini kufanya kibiashara nimekuja kuanza ukubwani baada ya kumaliza mambo yangu ya shule na kila kitu, kuwa naanza maisha. Sasa ndipo nikaona nifanye katika mfumo wa biashara, ambapo sasa katika mfumo wa kibiashara inafaa zaidi kudili na mbwa wa kisasa, kwa sababu miaka ya nyuma hiyo mbwa wa kisasa walikuwa ni adimu, hawakuwa wanapatikana kama sasa hivi jinsi ambavyo ilivyo, au wakati ambako mimi naanza ambavyo ilivyokuwa.
Watu wengi utotoni tuna historia mbaya sana na mbwa, kung'atwa na mbwa, kukimbizwa na mbwa, kuwa na matukio fulani tu ambayo hayawezi yakamfanya mbwa awe rafiki. Hujawahi kukutana na hayo matukio? Hujawahi kung'atwa na mbwa, kukimbizwa na mbwa, au kwenye maisha yako kumchukia mbwa?
Actually mimi ninapenda wanyama, ni wanyama wote mimi napenda kuanzia udogo wangu. Kwa hiyo kwenye upande wa mbwa kusema kwamba nilishawahi kukimbizwa na mbwa haijawahi kutokea. Bali mimi kuanzia udogo wangu nilikuwa sipendi kuona mtu akipiganisha mbwa. Tulikuwa tuna kawaida tunaendaga kwenye majosho ya kuogeshea mbwa. Watu wanapiganisha mbwa, na mimi mbwa wangu alikuwa ni mkubwa. Watu walikuwa wanasema tumpiganishe, lakini nilikuwa siko tayari kupiganisha. Kwa hiyo sijawahi kupata sifa zake mbaya wala kuwahi kung'atwa. Sijawahi kwa kweli kabisa kusema kwamba nimeng'atwa na mbwa wakati wa udogo wangu, lakini ukubwani inatokea tu kwa sababu ya kazi, so inaweza ikatokea, lakini zinatokea ni accident. Kwa mfano labda kuna mbwa anaenda kumkamata, mbwa labda alikuwa ametoroka lakini hana training, sasa namkamata. Katika hatua kama zile zinatokea.
Lakini hapo mwanzo umetuambia kwamba ufugaji wa mbwa, wewe mwenyewe kumfuga mbwa ulipewa na mjomba wako. Hiki ni kitu ambacho kilikuwepo nyumbani au ilikuwa ni desturi ya nyumbani kwamba mjomba anafuga mbwa mpaka akupatie wewe zawadi? Ninaamini kwamba hamna mtu tu anaweza akakaa akasema sasa nakutafutia zawadi nikupe mbwa. Yaani kwa nini mjomba? Kuna ufugaji wa mbwa kwenye familia au inahusiana na desturi ya familia yako?
Mimi mjomba wangu alikuwa anapenda mbwa na ipo katika desturi hiyo, lakini hata ukiangalia babu yangu alikuwa anafuga mbwa, na hata upande wa mama yangu ni makaradi, wengi walikuwa wafuga mbwa, lakini sio katika mfumo wa kibiashara, ni dog lovers.
Wow.
Kwa hiyo hiyo kwa mimi imeanza kuanzia muda mrefu, lakini nimekuja kuigundua ukubwani baada ya kufanya research kwamba ni kitu ambacho kiko ndani kwa kila mtu. Kwa hiyo hata mimi ndugu zangu haikunipa tabu hata leo kuniona kwamba mimi narudi na mambo ya mbwa, kwa sababu ni vitu ambavyo karibu familia upande zote huwa na kikubali hicho kitu.
Kwa hiyo hili linaonekana ni swala ambalo liko katika familia. Lakini umezungumzia pia kwamba watu wengi tunafuga mbwa lakini sio kwa dhana ya mbwa wa kisasa. Katika masuala ya mbwa pia kuna mbwa wa kisasa na mbwa wa kienyeji. Kama ipo inafanana na dhana ya kuku wa kisasa na kienyeji ya kwamba mbwa wa kisasa hatutampata moja kwa moja mbwa mwenyewe halisi kama ambavyo anatakiwa kutokea uhalisia wake wa mazingira, kwamba tunategemea awe labda kuna vitu vingi sana amechomwa madawa, kwamba ana enhance awe labda na feature fulani, awe na sifa fulani, au ni mbwa tu lakini malezi ndio tofauti yanayomfanya awe wa kisasa au wa kienyeji. Hii dhana ya kisasa na kienyeji kwenye mbwa inatumikaje?
Hii zana ya kisasa na kienyeji, au mbwa wa kisasa ni wametengenezwa, most of them wametengenezwa, japo kuna baadhi wa nchi fulani wamekuwa wako hivyo, kama kwa mfano Kangali wa Uturuki ni simba ya Uturuki. Hata kwa mtu wa kawaida kumpata kidogo ni ngumu, na kama mtu akimtaka inabidi amchanganye. Kwa hiyo kuna baadhi ya nchi ziko zina mbwa wao. Lakini kwa mbwa wengi wamekuwa wakitengenezwa. Kwa watu wakiangalia kwa mfano German Shepherd wa miaka ya nyuma, muonekano wake ulikuwa sio mzuri, lakini baadaye watu wakaingia laboratory wakachukua species zingine wakachanganya ili kupata kitu bora zaidi. So hapo ndipo tunapata mbwa wa kisasa. Lakini pia inakuwa imeingia maabara, wanakuwa wanajua nini nakitengeneza. So kuanzia rangi ya mbwa, muonekano wa mbwa, tabia za mbwa zinakuwa zinajulikana. So kama sasa hivi hapa niko na American Bully, lakini ni mbwa ambaye tabia zake zinajulikana. Na hata German Shepherd, no, sit. Hata German Shepherd tabia zao zinajulikana. Sasa mbwa wa kienyeji ni mbwa ambao wao hawakuhusika na laboratory. No, hawakuhusika na laboratory. Lakini mbwa wengi imefika hatua kienyeji tunaita mixture of many breeds, kwamba mbwa amechanganywa na wako wamechanganywa breeds nyingi kiasi cha kwamba hata huwezi kujua huyu mbwa ni mbwa aina gani, lakini haimaanishi kwamba kienyeji hawapo. Kwa kumaanisha hata kienyeji wenyewe pia wako ambao wamekuwa wamechanganywa na breeds nyingi. Sasa Afrika tuna breeds yetu. Anaitwa Basenji.
Basenji.
Basenji. Basenji ni mbwa ambaye ni asili ya Kongo. Ni mbwa ambaye fearless dog. Ana uwezo wa ku-attack, hana umbo kubwa, lakini ni mbwa anafaa kwa mambo mengi ya uwindaji. Kwa hiyo Kongo amekuwa akimtumia sana kwenye mambo kadha wa kadha, lakini sisi kama Waafrika hatujaweza kuidevelop na kuipromote ile breed ya Afrika, kwa sababu ndio breed pekee ambayo haijachakachuliwa mpaka leo hii na ipo. Lakini ilitakiwa tuipromote na watu waitambue, kwa sababu ni mbwa wazuri, wanafaa kukaa ndani kwa sababu hawashedi, hawatoi manyoya mengi kama mbwa wengine, hawabweki bweki ovyo, kwa sababu asili ya Kongo misitu mikubwa ni mingi. Kwa hiyo mbwa wale wamejikuta hawabweki kwa sababu ya wanyama inavyosemekana. Lakini ziko biological factors zinazoelezea zaidi kwa nini habweki. Lakini kwa matumizi ya nyumbani ni mbwa mzuri, kwa sababu watu wengi wanataka kuishi na mbwa ndani as companion dog, lakini sio awe ana bweka bweka ovyo. Kwa hiyo ni mbwa mzuri ambayo kama tungeamua kumpromote basi tungepata kitu kizuri na watu wengi wangekuwa na muadopt hiyo mbwa kwa ajili ya matumizi ya nyumbani.
Basi ninaamini kwamba watakavyokuwa wanaendelea kuja MK9 siku moja watakutana na breed ya Afrika ya mbwa anapatikana MK9.
Yeah.
Lakini tukiachana na swala la kupenda mbwa na namna ambavyo mapenzi yako kwa mbwa yalivyo, wazo hili kulifanya kuwa la kibiashara zaidi mpaka kuwa kampuni lilianzaje? Yaani uchochezi gani ulipata ya kwamba sasa upendo wangu au haya mapenzi kwa mbwa nataka niyafanye yawe biashara?
Actually unajua kwenye mambo ya kibiashara yanapokuja kuna vitu vingine Mungu anaandaa kabla.
Nakumbuka kuna kipindi mimi nilikuwa natafuta mbwa kwa mapenzi mimi mwenyewe tu, nikaenda kwa sasa nishamaliza mambo ya shule, niko nafanya mambo yangu, natamani kutafuta mbwa. So nilikuwa nazunguka natafuta mbwa, mtu ananiletea, anambia huyu mbaya, nataka mimi nipate mbwa mzuri pia kabisa. Mtu anakuletea pia huyu. Lakini katika kipindi kile kile nilikuwa nimepanga kukutana na mchungaji wangu. Tulivyopanga kukutana ilikuwa ni Morogoro. Tukapanga kukutana, tukaenda tukakutana, hatukuonana miaka mingi sana. Tulipoonana kwenye story na huku na huku, sasa akawa ananiuliza kwa hapo unajihusisha na nini, kwa sababu wakati huo nilikuwa kuna shughuli zangu nilikuwa nimeziacha Dar, nimeenda Morogoro nikajihusisha na shughuli zingine, lakini zile shughuli nazo pia zilikuwa bado hazijakaa katika ramani nzuri, kwa sababu ili shughuli ikuingie kwenye damu inabidi mtu akikuona wewe anakuona kitu fulani.
Ni kweli kabisa.
Ya, sasa zilikuwa hazijaingia sana kwenye damu. Sasa yule mchungaji wangu alipokuwa tunahojiana akaniambia, kwa nini usifanye kufuga mbwa biashara nzuri? Sasa neno kutumia kibiashara sio nzuri kwa mbwa, kwa sababu hawa ni kama binadamu. Huwezi kusema leo unauza watu. Lakini kwenye biashara nikiwa namaanisha kwamba mimi nafundisha mbwa ni part of business. Nauza vyakula vya mbwa ni part of business. So alinipa hilo wazo. Aliponipa hilo wazo kwangu liliingia vizuri. Halikuwa na mashaka ya hivyo, kwa sababu tayari nilikuwa pia natafuta mbwa. Ila sema ilikuwa na furaha bashasha fulani baada ya kunitajia kwamba vitoto unaweza mtu akaja akavichukua kwako na kuvipeleka nyumbani kwake kwa kuchangia kwako wewe hela. Alinitajia 500,000. So kwa kitoto kimoja, na akaniambia mara nyingi wanazaa watoto 8, kawaida hakuna 6. So nilipoona it sound good. So hapo ndipo ambapo wazo langu la kibiashara lilipoanzia, na kesho yake ama kesho kutwa yake kama sikosei, nilienda kununua mbwa. Lakini sasa alivyoniambia yeye kwa ile ya bei, nilipoenda kununua bei ilikuwa tofauti, ilikuwa iko juu zaidi. Mimi nilimnunua 1.5. So hivyo ndivyo ambavyo nilimchukua yule mbwa. Kwa kweli yule mbwa alikuwa yuko shy sana. Ina maana mimi sasa mambo ya kuanza kupambana na kufundisha fundisha nini yalianza kwa yule pale mbwa, kwa sababu ya ile tabia yake. Kwa hiyo kibiashara palianzia zaidi baada ya yule mchungaji wangu kuwa na hayo maono na kuniambia. Lakini pia yeye kabla alikuwa anafuga, na alivyokuwa anafuga aliuza, waliwatoa wote ili alipe deni la jengo la kanisa, kiwanja kile, eneo ujenzi wa kanisa. So alilipa deni, lakini akawa anafanya ufugaji wa kuku wengi sana, lakini akasema nafuga wa kuku ili niwauze nije nichukue mbwa. Sasa ukiona hicho unaona yani mtu kuku wako wengi hivi namna hii anafika wauze ili anunue mbwa.
Wengi auze wote kwa ajili ya mbwa mmoja.
Ehe. Kwa mimi wazo langu lilianzia hapo.
Na ugumu gani ambao uliupata mwanzoni, kwa sababu nina uhakika kwa watu wengi na Watanzania wengi kusikia kwamba mbwa anafugika ni dhana mpya, ni dhana ya kisasa na dhana mpya sana. Kwako wewe mwanzo wa kufuga haukuwa mgumu, namna ya kupata vyakula, namna ya kumweka mbwa vizuri ukitegemeana na mazingira ya Kitanzania, ikiwa hii ni dhana mpya kabisa?
Okay, ingekuwa ni dhana ngumu, lakini kumbuka kwamba nilipokuwa napata kufanya kibiashara nilikuwa tayari na kiongozi. Ina maana tayari nilikuwa na mentor. Biashara ukifanya ukiwa hauna mentor, puzzles zinakuwa nyingi sana. So mi puzzles zangu nyingi ziliondoka kwa sababu tayari nilikuwa na mentor. Ambaye mentor kuna mambo mengi alikuwa kashatafuna yeye wakati wa nyuma huko. So nilikuta tayari kuna magrupu, kuna grupu lipo kubwa tu la wafuga mbwa wa miaka hiyo, ilikuwa grupu moja kubwa sana linajumuisha wafuga mbwa Tanzania nzima hapo humo. So nilikuwa naingia humo, napata elimu, madaktari wamo, kila kitu kimo humo ndani unachokihitaji kuhusu mbwa. Kwa mimi sikupata changamoto nyingi kwa sababu nilikuwa najua wapi pa kuanzia. Lakini pia vile vile mimi nimeanza kufugia nikiwa niko Arusha na amini Morogoro, lakini pale Morogoro niko jirani kabisa pa kwetu na SUA. Kwa hiyo madaktari nini mengi nilikuwa napata pale SUA. Kwa hiyo kwangu mimi kiukweli kwa upande huo wa vyakula hakukuwa na changamoto kubwa. Hata kama ningesema kufanya biashara na kadhalika, haikuwa pia changamoto kubwa.
Unasema kwamba kwa kipindi hiko puzzle nyingi au michanganyo mingi ilikuwa tayari imeshawekwa sawa na mentor ambaye alikuwa ndio kiongozi wako.
Kwa maana hiyo hapa Tanzania kuna K9 nyingine zaidi ya MK9?
Ya, sasa hivi Tanzania K9 ziko nyingi.
Na kama ziko nyingi, ni kwa utofauti gani ambao mimi naweza nikasema nitaupata Milton K9 kutoka K9 nyingine? Utofauti gani ambao umeumbika ndani ya MK9?
Of God is moving this place. The Holy Spirit is moving in this place. There's an overflow of joy. I know.